Tulifungwa mchezo uliopita goli 1-0, na ukitazama ule ni kwamba ile counter attack iliyozaa goli baada ya pale, wale jamani kwamba hawakuwa na kitu kikubwa cha kututisha zaidi, walikuwa wakijiangusha, wakipoteza muda, yani muda mwingi walikuwa wanalinda lango lao. Ukiangalia pale kwa haraka haraka, kama ulikuwa ufahamu nani yuko nyumbani, unaweza ukahisi labda Simba ndiye alikuwa nyumbani, wale wako ugenini, kwa sababu ilikuwa kwao, lakini wanaogopa hata kwao. Sasa sipati picha, wanakuja dimba la Mkapa, Simba inafunguka, tunataka tuchezee mpira, tunahitaji tuwafurahishe wanachama na mashabiki, tunahitaji kupiga hatua, na hatua hii ambayo tutapiga pia tuna imani itakuwa na manufaa makubwa kwa soka la Tanzania, kwa sababu huenda ikazibeba pia na timu nyingine. Hakuna namna nyingine ya wao kushiriki michuano ya kimataifa isipokuwa Simba kusonga mbele, kwa sababu hata katika ubingwa wa msimu huu Simba bingwa, tumewacha wametangulia mbele, lakini tunaamini ile wanayo baiskeli ya udongo na mbele kuna mvua ikiwanyeshea unapoputika. Kwa hivyo mimi naamini kwamba siku hiyo lazima tuibuke washindi.
Matarajio yangu ni makubwa sana na naamini kwamba katika mechi hiyo tunashinda na hatuna wasiwasi. Naamini kabisa mechi hiyo tutaimaliza mapema tu kipindi cha kwanza, kwa sababu Simba ni timu nzuri, kwanza ina wachezaji wazuri. Yani ukiangalia wachezaji mmoja mmoja, yani kuna wachezaji ambao wana uwezo wao, lakini bado kuna ile kwamba wachezaji wamejengwa kitimu. Kwa hiyo tuna imani kwamba tutashinda kwa ushindi mkubwa tu.
Sisi kwanza kauli mbiu yetu ni kwamba wida, yani wa in da, hawatoki. Yani wajue kabisa kwamba hawatoki, na ndugu zao wapo wanawasubiri, ila wote watachapwa na dada zao, hawatoki. Tunaweza kupigwa huko kote, lakini kwa Dar es Salaam haiwezekani. Kwa Mkapa hatoki mtu. Yaani wote Tanzania tusapoti timu ya Simba kwa sababu ndio inaonekana kama ndio ya taifa, kama ndio inabeba taifa letu kwa kipindi hichi. Kwa hiyo kwenda kuwapokea wale, kwenda kuwapa mbinu, si kwenda kuwapa, sio ushabiki huo. Yaani inapocheza Simba na Yanga iwe Simba na Yanga, lakini inapocheza Simba na nchi nyingine hiyo ya Tanzania yote. Inapocheza Yanga na nchi nyingine hiyo ya Tanzania yote.
Sina shaka na timu yangu inapocheza michezo ya kimataifa, huwa nina uhakika hata kama tukipigwa goli 5 kule, lakini uwanja wa Mkapa hawachomoki. Hawachomoki. Tarehe 6 naomba washabiki wote waje kwa Mkapa. Simba inacheza kwa pasi fupi fupi, tofauti na zamani. Nikiangalia kama Otopolo vile wanapiga, hata mechi ya juzi tu walivyocheza na Prison walikuwa na butua butua, lakini Simba hatubutui. Tunaanza 1, 2, 3, 4 mpaka golini tunafika, na hii ndio furaha ya mnyama Simba. Hakuna kitu, yani Tanzania hakuna timu kama Simba.
Mimi si support Simba, lakini Simba wanawakilisha timu, ni kama timu ya taifa, wamebeba bendera ya taifa. Kwa hiyo tutakuja kama watani wa jadi kuwasupport Simba, lakini pia naendelea kuwaalika wanayanga tuweke tofauti zetu pembeni, tuje tuwape nguvu, tuje tuwasapoti wana Simba kwa sababu wanaitangaza nchi yetu. Kwa hiyo tuache hizo tofauti,